Wolan, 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 pull up DJ Selector Rewind. Leo hata sina ubaya, leo nimechanganyikiwa, nimekorogeka, nina corrugation kibao na maswali mingi. We, mimi angalia, leo sina ubaya eh? Mi hata mkanikataa, hata Yesu pia si mlimkataa mkampura paka mawe, alafu leo hii ati mnasema ati alikufa sababu yenu na nyinyi ndo mlimpura mawe. Kwa hivyo mimi mkinikataa mi sina shida, lakini ukweli usemwe. Sasa mmesikia mambo ya Diana Bahati? Asemaje Diana Bahati? Mumemsikia? Hey, Diana Bahati ana mengi. Hebu tumsikize, hebu tumsikize pole pole tu, moja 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 moja. Wajua, tukisikia imelia mbiu ya mgambo tujue kuna jambo. Tumsikizeni jamanini, mwenzetu, tumsikizeni.
I used to date guys for money at some point in my life because I lacked the whole of my life to a point where all I wanted was a good life. All I wanted was to live well, you know?
I used to date guys for money because I lacked my whole life to a point I felt like I wanted a good life. Hii entitlement ndio huwa inawafanya mkuwe malaya. You feel entitled like the world owes you something. The world doesn't owe you anything. Haya maisha huyadai, huyadai mwenzangu. Twende tuendelee kumsikiza.
And I dated guys for money. I had people who used to give me I dated someone who used to pay my rent. Nilikuwa na mtu wa kunilifanyia shopping ya nyumba, nilikuwa na mtu wa kunibuyia manguo, nilikuwa na mtu wa kunipeleka. Unajua, I used to date I, let me tell you.
Najua wakukupeleka out, wakukununulia pombe, wa luxuries, ta, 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 ta. Okay, sifa kubwa sana, sifa kubwa sana. Huyu huyu mwanamke juzi alikuja kutuambia hapa last year, si kitambo, hatujasahau, tulikuwa hatuna corona last year. Last year vichwa vyetu vilikuwa viko wayo wayo aire. Huyu huyu mwaka jana alikuja akatuambia nini hapa? Akalia akalia akasema alivyobakwa na Willy Paul. Mimi nikaenda kuyaongea, nikaitwa KTN tukaya discuss. Venye mimi nilisema opinion yangu, wanawake mkanikujia venye mimi ni mbaya sana kwa wanawake. Nikasema mwanamke huwezi jitoa ukajipeleka mpaka usiku imefika time ya ngono unasema no. No means no. No means no. Umemlead on mwanamume wewe, ushamgeuza kichwa chake cha juu off, cha chini ndo kiko on, kisha wamwambia mwanamume no. Una wazimu mbabako huyu, ama ulikuwa unkwenda kwa mwanamume kufanya nini eh? Mimi nikawa najaribu kuelimisha watoto wa kike. The minute una decide unaenda kwa nyumba ya mwanamke, we mwanamume, we jua unaenda kuliwa, sawa? Otherwise kataa from the onset. Ushamkula ushamkunywa, we kataa, siendi na wewe kokote, niachie hapa hapa. Lakini wewe vamfata mpaka kwake, vampa. Ukiona haikuenda vile unavyotaka wewe, unakuja hapa unalia ulibakwa. No. Do you know how many men are in prison because of this bullshit? Hizi stori za kusema oh, nilibakwa. So many of our men wako prison kwa sababu ya ujinga kama huu. Huyu huyu mwanamke juzi juzi hapa, mwanawe wa kiume mdogo, hata teenager hajafika, hata nyapu pengine hajaiona, haijui vizuri, akampa akatupostia sijui video yake ya kuzaa, sijui coming soon, sijui mambo gani haya. Mbona sisi Waafrika twajitia corrugation? Waafrika twajifanya tuna uzungu mwingi in the name of content creating. Huyu mwanamke ako na 2 million followers including you young girls wenye mumemweka ni role model wenu. Aya, role model wenu huyo. Sasa mimi swali langu ni kama ulikuwa na warrant wa out, wa chakula, wa stima, wa salon, wa nguo, wa sijui mujue hii yote ilikuwa lazima unagonga. Mwanamume atoi pesa yake ovyo bwana, we kwani nani Karamanzira? Mwanamume atoe pesa yake ovyo, lazima kiduchu kiliwe. Sasa timetable ilikuwa inaenda vipi? Maanake umeamua kufundisha watu malaya, tuelezee sasa timetable ilikuwa inaenda vipi? Maanake sisi tukiwa na mmoja Huyo huyo mmoja ndo tunataka tulipie renti, atulipie saluni, ndo pale tukaachwa, maanake hatujui kuzibalance. Sasa tuelezee timetable yako ilikuwa wapiga vipi? Tuelezee, we are at your service, 'cause hivyo ndo unataka. Mpaka nimeangusha vitu vangu, hivyo ndo wataka. Huyu ndo role model wenu nyinyi watoto wa kike, eh? Hapa mjini mmeletwa mje msome, mtafute maisha. Wengine mmetoka makwenu huko, eh? Mama zenu hawana hata mitungi ya gasi, mnakuja kumfanya huyu huyu role model, eh? Mama zenu kila semester lazima uze ng'ombe ili ulipiwe university. Role model wako ni Diana Bahati, sijui Diana Marua ndo role model wako mwenzangu. Let us avoid people like this. Sawa, ushatuambia ulikuwa na hao wote, so you are telling us money was not the problem. So unatuambia watoto wadogo, eh? Unatuambia sisi, ah, si mimi we, mi si mtoto mdogo, na kuzaa bibie, na kuzaa akili yako nainya chooni kila siku ti ti ti, na kuzaa sana. Sasa yani unajaribu kuambia hawa wasichana wadogo wadogo wakiwa na hawa watu wote wenye kuwafira for different reasons, wenye kuwatomba for different reasons, hawatakuwa na shida ya pesa. Unajua this is good content, sijakataa it's good content, but how are you putting it? How is it benefiting others? This shit is benefiting others, other young girls negatively, not positively. 'Cause mtoto wa kike atakaa hivi aseme, eh, since nikikuwa na wahuyu wahuyu wa kunifanyia hii wa kunifanyia hii, money won't be the problem. She goes to an extent akisema venye alianza kudate bwanake, eh, Bahati. We, maisha ni magumu. Venye alikuwa Bahati anamwona kila siku na gari mpya. Wewe mtu unalipiwa renti, ulikuwa na gari mpya kila siku ukitoa wapi? Magari ni za hao wenye kumtomba. If you're all thinking it and can't say it, mi niko hapa to say it for you guys. Eh, magari kila siku alikuwa akiyatoa wapi kama si hao hao wenye kumtomba, wenye kumpa magari, eh? Asema hata alikuwa akishtuka kila siku aniona magari mapya. Una magari mangapi? Atakuja tuambie, oye, alikuwa ni yangu. Wewe walipiwa rent, magari hayo ulikuwa ukiyapaki wapi? Ah, bwana, msichanganyikiwe na hawa watu. Hawa watu hawashindi akili. Nyinyi mnaowaangalia mna akili nyingi kuliko wao, mna pesa nyingi kuliko wao. Wanakuja hapa kuwadanganya, kuwakoroga akili. Msikorogeke na mambo ya kipumbavu, msikorogeke. Hawa ni wapumbavu. Mimi kila siku nikiwaambia, eh, dunia nzima, yani na nyinyi wa Kenya pia mnajiita mna ma celebrity. Celebrity gani hao? Vichwa wazimu. Hizi ndo vitu mnajaribu sasa kuportray. Ndo pale Andrew Kibe akiongea huwa mwamfanya kama he's the bad guy. He's not the bad guy. Ha? Na shida yetu sisi wa Kenya hatupendi kuambiwa ukweli. Ukweli ndio shida yetu kubwa. Wewe ambia Wakenya ukweli, eh, utaona venye watakukujia. Mwanzo hivyo visichana venye vimeanza za umalaya, eh, hata matako hawajajua kuosha, ndio wanakukujia hivi. Hamniambii kitu, hamniambii lolote. Sawa, yangu ni hayo for today. Msinipandishe pressure, wacheni nikatafute juice ni.